Gilly Bonny Online TV.
Lakini FEISAL haonekani Yanga, na Yanga hawatoi chochote kuhusiana na FEISAL amerejea ama hawako naye chochote, hakuna taarifa hiyo. Una nini la kuambia watazamaji ambao au mashabiki wa Yanga ambao bado wana maswali?
Kwanza shirikisho halijamrudisha FEISAL Yanga. Umemrudisha kamati ya hadhi za wachezaji ya shirikisho, si ndio? Kwa maana ya ile ni kamati huru, unajua. Kwa hiyo sio shirikisho, sio TFF, ni kamati ya hadhi za wachezaji ambayo imefanya branda, ama imefanya maamuzi ambayo mimi naona sio sahihi. Kwa maoni yangu mimi ni maamuzi ambayo hauwezi mtu anayevunja mkataba ukamng'ang'aniza akae pale pale. Kwa sheria mimi nimesoma zile sheria za FIFA, naona FEISAL kama waliona amekosea alipasa kuadhibiwa. Adhabu yake inaonekana ni miezi 4 hadi 6 plus kama ni mkataba ule unapigiwa hesabu kuna faini anaweza akatozwa kama vile compensation. Lakini kumrudisha pale pale aendelee kucheza wakati hataki na yenyewe inaonekana sio sawa sawa. Na kwa maoni yangu mimi, kwa nilivyosoma zile sheria na maoni yangu, naona haikuwa sawa sawa. Lakini kina FEISAL na wanasheria nafikiri wamefanya review. Na nimeona hizi taarifa za kwamba mwanasheria na mshauri wa kisheria atakwenda pale, atakuwa ni Fatma Karume. Maana yake kesi bado inaendelea. Sasa tao Yanga wakisema anarudi, watasema anarudi vipi? Kwa sababu FEISAL amesha bado hajamaliza ile kesi, yani anapinga kile ambacho kimetolewa kama hukumu. Kwa nafikiri mpaka kesi itakapoisha tena sasa, kama msisitizo utakuwa ni ule ule wa kamati kwamba FEISAL bado anatakiwa kurudi Yanga, hapo sasa ndio anatakiwa kurudi kazini. Lakini sasa hivi wakati una kesi naye atarudi kazini kivipi mtu akakushtaki au umemshtaki naye anajitetea? Kwa nafikiri ungeniambia ni ushauri wafanye mapema ili imalizike, ili ijulikane kama FEISAL anatakiwa kurudi hiyo Yanga au FEISAL sasa anatakiwa kutozwa faini au FEISAL ameshindwa anaweza kaenda popote anapotaka. Kwa sababu FEISAL pia ni mchezaji ambaye ukiachana na Yanga tunamtegemea kama taifa. Mara nyingi nyinyi mnamuita Zanzibar Finest, mimi namuita Tanzania Finest. Kwa sababu ndio mchezaji wa kizalendo ambaye sasa hivi yuko kwenye kiwango cha juu sana na anafanya vizuri sana. Na hata Yanga sasa hivi wanamkosa.
Unahisi kamati ilitumia sheria gani ama kanuni gani kusema Fei ni mchezaji wa Yanga?
Walielezea pale, lakini naona wametumia kanuni za transfer. Yaani kama ni mchezaji anayehamishwa. Lakini FEISAL yeye hahamishwi. FEISAL alikuwa amevunja mkataba yeye na anasema kwamba amenyanyasika pale Yanga. Kwa hiyo nafikiri wanaweza wakaliangalia upya kupitia review na wakatupa matokeo ambayo tunaamini atakuwa ni sahihi. Waangalie Yanga wanastahili haki yao, lakini kama mchezaji pia naye anastahili haki yake. Kwa hiyo tunawaachia kamati ili walifanyie kazi kwa usahihi zaidi kwa kuangalia vipengele vyote, na vizuri wakaangalia kwenye termination, wasiangalie kwenye transfer kwa sababu hakuna transfer kwenye swala la FEISAL.
Na naishwa kwenda CAF ama CAS kwa wanasema TFF na kamati imeshatoa maamuzi. Unaenda CAF, CAS. CAS si lazima wachukue kile ambacho kimetolewa na kamati ndicho nao waweze kutoa nao hukumu yao.
Hata sio kweli. Aliyekwambia hivyo naye kidogo sheria hazijui. CAS wanaangalia kama leo unaona amefanya review, CAS watachukua, wataangalia zile hukumu, mchezaji amesemaje, sababu ni nini, mkataba wa mchezaji na klabu unasemaje. Wao watafanya maamuzi yao. Kama wataona kamati ilipatia, watasema kilichotolewa na kamati kilikuwa sahihi. Lakini kama kamati iliyokosea, CAS wana uwezo wa kutengua maamuzi ya kamati. Sio kweli. Kwa hiyo anaweza kaenda CAS kama review hii hata alizishwa nayo, anaweza kaenda CAS, maana baada ya review ni CAS. Angeweza kuamua kwenda CAS bila kupeleka review. Lakini sasa kapeleka review kwenye kamati, kama kamati itaendelea kuweka msimamo ni ule ule, sasa ana nafasi ya kwenda CAS. Kwa hiyo CAS inaweza kuamua tofauti na kamati.
Unaweza kuwashauri Yanga ki fair play, wanaweza kuachana na FEISAL na kuendelea na maisha mengine, ama wanatakiwa kumng'ang'ania huyo FEISAL wao?
Kumwachia aende, sasa alikuwa pale wameshindana naye. Kama sasa hivi anatakiwa kumwachia aende, concentrate na michuano, concentrate na wachezaji wao waliokuwa nao, na wamshukuru FEISAL kwa kizuri alichowafanyia. FEISAL awashukuru Yanga, basi yeye akaendelee na maisha yake. Kwa sababu FEISAL hakuwepo Yanga kwa ajili ya kukaa milele. Na kama Yanga wangekuwa wanamhitaji milele, maana yake wangeweza kumsikiliza, kwa sababu kama mtu ameamua kuondoka, maana yake kuna vitu vimemchosha, hakuna anaondoka tu. Lazima atakuwa amezungumza kitu na imeshindikana bado kufanyiwa kazi, ndio maana ameamua kuondoka. Kwa hiyo nafikiri wangempa nafasi kijana aende akatafute sehemu nyingine kama changamoto, maisha yake yaendelee.
Bosi, niseme asante kwa timu yako bwana.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.